Akawa namba moja pale, akapata kitita na pia akapata medali. Na ukiacha tu kupata, mimi nahisi inaweza ikatokea siku Rosalia akawa na kazi akamfikiria kwamba da, kumbe kuna dogo ashai kufanya challenge ya ngoma yangu, ana uwezo sana. Anaweza akamweka akampa shavu. Kwa unajua kwa wasanii wao wadogo wadogo wakifanya collaboration au wakipewa collab na msanii mkubwa inamsaidia kupush kwamba da, kumbe huyu dogo ana kitu, watu wanaanza kumfuatilia. So inawafanya watu waanze kumfuatilia mtu na yeye mwenyewe kipato kinaongezeka, kina mnafani kama ilivyoongezeka kwa Juve Money. Na pia watu hata kwenye mitandao yake ni kama anavyoongelea kwa Jay Smith hapa, unaona kwa alikuwa anatutajia nanilia takwimu za kwenye muziki YouTube anapoposti kazi zake. Unaona takwimu zinazidi kuwa kubwa. Ushaelewa?
Yeah, sahihi kabisa.
Na kama msanii anakuwa ana tuseme ana akaunti yake ya YouTube inakuwa ina watazamaji wadogo, hiyo inamsaidia kuongeza watazamaji katika akaunti yake ya YouTube. Mimi naona inawapush sana wasanii.
Yes, lakini pia yani hapo hapo advantage ni kwamba unajua Jay Smith alishinda kwa kwenye challenge ya Nandy, au sio, ya Da, na akapewa takriban ni kama milioni 1 hivi ambayo iliweza kuipata.
Nandy.
Tuliweza kuona impact yake anaweza kuifanya kwa sababu baada ya hapo akakaa kidogo akaachia video ya nyimbo ya Upepo, umeona, ambayo hiyo bwana video yake imekuwa very quality. Tumeweza kuona yani inaonekana kabisa standard kiasi cha kwamba tunaona wanaiplay ITV, inaplayiwa Clouds, inaplayiwa sehemu tofauti tofauti, Star TV, ushaona tunaziona kule. Wale kule hawapokei nyimbo kama haipo katika quality. Ushaona, so it means kwamba kitu ambacho kinaonekana anakilack Jay Smith pia ni katika masuala ya financial. Ushaona, ni kwamba maokoto kwake bado hajakaa vizuri, kwamba akikaa vizuri basi ana uwezo wa kufanya chupa likawa kali, lakini pia akifanya chupa likawa kali anaweza akafanya promotion ya mziki wake ukawa mkubwa, na mwisho wa siku pia akawa ni mmoja kati ya msanii mkubwa sana kutokea hapa Tanzania. So ile tu inakupa direction kwamba kama akiwa na maokoto ya kutosha, akipata management ambayo inawekeza kibunda cha kutosha, anaweza akafanya kazi ambayo inakuwa ni bora sana. So mimi naweza nikashauri kwamba wasanii wa Iringa wafanye challenge kwa faida. Ushaona, sio kila nyimbo ya kutoa challenge. Umeona? Lazima uwe na jicho kwamba hii ngoma ya Mondi ambayo inaitwa Moyo, ukifanya challenge inawezekana isiende sana, kwa sababu ni ngoma ambayo hata yeye mwenyewe hajaiwekea push ya kutosha. Vuta picha, unafanya challenge ya ngoma kama ya Komasava ambayo iliweza kublow up. Ushaona? Yaani direct na mwenyewe lazima uweze kuhit kwa sababu ni ngoma ambayo ilipewa attention ambayo ni kubwa. Vuta picha challenge kwa mfano ya Da ilipewa attention kubwa, Mlete imepewa attention kubwa sana. So it means lazima na wewe mwenyewe uwe na jicho la kisanaa, umeona kwamba hii nikitoa itanisogeza sehemu fulani, itanifikisha sehemu fulani. So wasanii waweze kuhakikisha kwamba wanafanya challenge, lakini kwa jicho fulani hivi ambalo linahakikisha kwamba ukitoa kitu kweli kitu kinaweza kuhit kwa asilimia kubwa sana. So kwa msikilizaji bwana wa kipindi hichi cha BNV burudani na vijana, kwako pia unaweza ukachangia mada hii kupitia nambari 0761530455. Lakini kwa kuwa hapa studio tupo pia na team kubwa sana na Chris Junior yupo mjengoni bwana, atatupa muono wake pia.